Kilimo kinatajwa kuwa uti wa mgongo wa kila Mtanzania. Hivyo katika kuhakikisha kilimo hicho kinaleta tija kwa wakulima wadogo na wakubwa, SAGCOT haiko nyuma katika kutoa elimu kwa wakulima kufanya kilimo cha kisasa.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa, naweza kusema kwamba ameipa shavu sekta ya kilimo kuliko ambavyo tulikuwa inaonekana huko nyuma, hasa vile vile sio kilimo peke yake, hata mifugo na vile vile uvuvi. Eneo la uvuvi na kuku kuna fursa ya ajabu sana. Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi mnajua kwamba kuna ule mpango wa Agenda 1030 ambako kule tunaangalia namna gani tunaongeza tija naongeza maeneo ya uzalishaji, ushirikishwaji wa vijana. BBT sasa hivi ndio kitu ambacho kimeshika hatamu. Kila mtu anaongelea masuala ya BBT na mnamsikia waziri wa kilimo pamoja na waziri wa mifugo. Hawa wawili hawa ndio marubani wetu kwenye hili eneo, na sisi ndani ya SAGCOT tunawapa nguvu kusudi tuweze kufikia hiyo kwa uhakika zaidi. Mtaona washiriki wengi, wengi ambao tulionao hapa ni vijana, na hawa wote wanashiriki namna ambavyo tutaweza kufanya ule mpango wa BBT uweze kuonekana, sio katika yale maeneo tu ambako sasa hivi uwekezaji unafanyika, lakini uweze kufika hata kwenye maeneo ya vijijini ambako wakulima wengi vijana wapo na wako tayari kwenye kuitikia wito wetu. Kwa hiyo tushirikiane kwenye kilimo tuweze kuendeleza, na fursa ni kubwa, na sasa hivi ni kwamba dunia inaisubiri Tanzania tuweze kuilisha kwa uhakika zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo sisi kwenye kazi ambayo tunafanya tunazingatia sana namna gani tunaweza tukatoa elimu ya tija kusudi mkulima aweze kuongeza uzalishaji, na maana yake hiyo atakuwa anapata hela nyingi zaidi ambayo inaingia mfukoni kwake.
Mimi napenda kuwaambia wakulima wote katika maeneo haya wapate nafasi ya kutembelea maeneo haya ambayo tumeweza kuwekeza mashamba darasa ili waweze kujifunza na kupeleka hii elimu katika maeneo yao mbalimbali wanakolima kwa ajili ya uzalishaji bora wa mazao ya mboga mboga.
Baadhi ya wakulima wa viungo na mboga mboga wameiomba serikali kuongeza nguvu katika utafutaji wa masoko.
Uzalishaji wetu kwenye milima ya Uluguru ni mkubwa sana, lakini masoko hayajakaa vizuri. Yaani hatuna mnunuzi maalum tuseme kwamba atakuja kununua mazao kwa bei ambayo inatija kwa mkulima.
Tungeomba hii serikali itusaidie kama kupata soko na wanunuzi wanakuja kununua bidhaa zetu, ili tutoke pale tulipo tuende juu kidogo, angalau na sisi tusonge kibiashara.
Suala la uuzaji wa mazao kwenye minada ni jambo ambalo linatiliwa mkazo na viongozi wa serikali katika mkoa wa Morogoro kwa wakulima ili kuepuka hasara wanayoipata kutokana na ulanguzi wa mazao unaofanywa na madalali.
Changamoto ya madalali ipo, na sisi tukikamata mzigo wote ambao haujapitia kwenye mifumo yetu ya mauzo, tunawakamata, wanapigwa faini na tunaurudisha ule mzigo ili uweze kuuzwa kwa kutumia mifumo ya stakabadhi ghalani. Lengo mkulima aheshimiwe, mazao yake yauzwe kwa bei ambayo ni bei ambayo ni kubwa zaidi ya soko, ya ushindani, na mkulima apate faida.
Chesco Mwanduka ni afisa kilimo mkoa wa Morogoro. Hapa anaeleza namna walivyojielekeza kwenye mazao ya kimkakati ikiwa ni sehemu ya kuongeza kipato kwa wakulima, lakini vile vile kuhamasisha uhifadhi wa mazingira kupitia mazao ya kilimo.
Sasa hivi tuna mpango wa kuzalisha miche zaidi ya 500,000 kwa ajili ya kuisambaza bure kwa wakulima wetu wote wa mazao ya viungo, ili tuhakikishe kana kwamba milima yote ya Uluguru inajaa mazao ya viungo. Na tunafanya hivi tukiwa na maana kuu mbili. Kwanza, tunataka kuongeza uchumi wa wakulima wetu. Pili ni ya uhifadhi wa mazingira. Tunafanya hifadhi ya mazingira kwenye milima ya Uluguru kupitia mazao ya viungo, ili sasa tuweze kurejesha uoto wa asili na mtiririko wa maji ambayo kwa asilimia zaidi ya 90 yanategemewa na mkoa wa Morogoro, kwa maana maji safi ya kunywa, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Maji yote haya ambayo wakazi hao wanayatumia kwa kunywa yanatoka mkoa wa Morogoro, milima ya Uluguru, ambapo sisi kama wilaya sasa tumejipanga kuhakikisha tunatunza mazingira hasa kwa kutumia mazao ya viungo. Tumekuwa tuna tabia ya kugawa miti, watu wakulima wetu wanapanda, lakini tumekuja kugundua baadaye kuna kwamba ile miti ambayo wanapanda kila msimu, wao wakulima wanaona haina tija ya moja kwa moja, na ndio maana sasa unakuta hakuna muendelezo au utunzaji mzuri wa miti hiyo. Ndio sasa tumeamua kuja na mpango huu wa kuwasambazia miche ya mazao ya viungo, hususan hasa karafuu kwenye maeneo yote ya milima, ili kila sehemu ambayo iko wazi na inafaa kupandwa karafuu ipandwe karafuu. Kama inafaa kupandwa iliki, mdalasini, pilipili manga, basi ipandwe mazao hayo.